Hii ni In the Page of History, katika mwendelezo ambao unakuendelezea kuhusu historia ambayo iliyowahi kutokea mwaka 1999, ambapo simulizi iliyokuwa inaelezea kuhusu mfumo mzima wa Abilahi, jinsi walivyopendana na msichana Madonna Lindbergh ambaye alikuwa akiishi huko Ujerumani, Berlin. Abilahi ambayo alikutana na Madonna sehemu ile ambayo ya mnara wa Paris. Sehemu hiyo ni mahususi kwa ajili ya maonesho ya watalii ambao wanakwenda kutalii kwenye nchi mbalimbali, ambao wakusanyika nao pale kujumuika na kutalii sehemu ile, kuiangalia jinsi ilivyokuwa na mandhari ya kihistoria. Hapo wakaanza kuzungumza. Abilahi ambaye alikuwa hajui kitu gani Madonna atamweleza. Madonna akamwambia Abilahi, hakika ya mimi nataka niwe nawe katika maisha yaliyo yote. Je, wewe upo katika mlengo gani? Hakika ya mimi nipo katika system ambayo ya upendo ulio mkubwa kwako. Akamwambia, mimi kweli nastahiki kuwa na wewe kwa sababu wewe ni mtoto mwenye hadhi na familia yenu yenye pesa nyingi na mali kubwa. Mimi nahisi kama ulikuwa utafute mtu ambaye aliokuwa analingana na hadhi yenu ya kimaisha. Akamwambia hivyo mapenzi hayapo hivyo. Mapenzi kwani yapo katika mlengo wowote mtu ambaye atakuwa amepandana naye au amekubaliana naye. Abilahi akamwambia, mimi sina kitu na pia ni mbangaizaji ambaye nafanya kazi katika kampuni ya Paris ambayo iko inajihusisha na maswala ya usafishaji, yani garden cleaner. Akamwambia hivyo usijali, kwani mimi nitakuandalia projekti ambayo itakuwa kwa kubwa, utasimamia kampuni yetu ambayo izalishayo maswala mazima ya reskuka. Abilahi akamwambia ikiwa hivyo basi itakuwa ni vizuri. Madonna akamwambia ya kwamba basi mimi mwisho wa mwezi tutasafiri, tutakwenda zetu Berlin, huko nyumbani kwetu Ujerumani, na nitakwenda kwenye hoteli ambayo tutafikia huko. Mimi nitakwenda nyumbani na tutaandaa maswala mahususi ambayo husika na maswala yetu ambayo ya kuendelezana kimaisha. Abilahi akamjibu, kazi yangu huku itakuwa nimemwachia nani? Kwa maana nitahitaji nifanye kazi. Akamwambia ukienda huko kazi hiyo utaiacha na huko utaikuta kazi ambayo hii nilokuelezea. Utakuwa ni msimamizi wa kampuni yetu ambayo inajihusisha na masuala ya rice cooker, yani yale masufuria ambayo specially ya electric, yale masufuria ya kupikia kwa umeme ambayo huitwa ni rice cooker. Abilahi akauafiki msemo ule. Ilipofika siku hiyo ambayo wanasafiri, wakenda zao mpaka Berlin huko Ujerumani. Pia wakafikia katika hoteli ambayo iliyoitwa kwa jina Lynchburg, ambako sehemu hiyo ilikuwa ina hoteli ambayo yenye kupendeza. Wakafikia humo na Madonna akaenda zao kwao kwenda kuandaa mfumo mzima ambao wa kueleza wazazi wake. Wazazi wake wakamwambia, endapo huyo kijana, je, tunaweza tukamuona? Akamwambia hivyo nitampigia simu tu aje. Abilahi akapigiwa simu na kwenda kwa kina Madonna. Alipofika wazazi wake Madonna wakamwambia ya kwamba huyu ni mtoto wetu ambaye tunamhitaji sana. Je, wewe una upendo ulio wa dhati? Abilahi akajibu, bila shaka upendo wangu ni mkubwa kwake, kwa maana amenitoa katika sehemu hii na kunipeleka sehemu iliyo nyingine. Wazazi wake wakakaa na famili nzima wakaanza kujadili kuhusu kijana yule, lakini kilichotokea pale ni kumkataa. Wakasema Madonna kijana yule hawamtaki na wala hawamuhitaji, kwa maana kijana yule ni fukara, hana kitu chochote ambacho kitakunufaisha.
Yeye ni mfanyakazi tu wa kawaida. Hii ilipelekea Madona kutoa maneno yaliyo makali kwa wazazi wake kwa jinsi walivyotaka kumkosesha mchumba yule. Lakini ikaja kupita mwafaka, endapo kijana yule atafanya maswala yaliyokuwa hayana maana, basi watamfunga jela ya maisha, yani watamtia jela na kifungo cha maisha. Simulizi hii ambayo iliyotokea mwaka 1999. Hii ilipelekea Abdilahi kurudi nyumbani na kukaa na mawazo mengi, kufikiria vipi atapata insolva jinsi ya majibu yale aliyopewa na wazazi wake Madona, vipi atapata kujisolve na atapata njia ambayo itamnufaisha, kwa maana kule alikuwa tayari kazi ameshaacha Paris na kuja zake Ujerumani, hana kazi, hana chochote. Hapo anamtegemea Madona tu kwa vitu vyote ambavyo alivyokuwa akifanya, hata hoteli amekodiwa na Madona. Hii ikapelekea Abdilahi kuwa na msongo wa mawazo ulio mkubwa, lakini ilipofika saa 9 na dakika 29 akakuta simu inaita, akaambiwa shuka chini, niko nje hapa na kusubiri. Kufika pale akaingia ndani ya gari, wakenda zao na Madona kwenye sehemu ambayo husika ya masuala mazima ya kupata ushauri wa ndoa. Walishauriwa jinsi ya kutaka kuoana endapo wazee hawataki, basi ilipelekea kuozeshana na kuoana wenyewe kwa wenyewe kwa ndoa ya mahakamani, na Madona alichukua kiasi cha fedha kingi ambacho kitawasaidia katika maisha yao. Lakini ilipofika mwaka 2000 Madona alionyesha kuwa kama amechoka kuishi naye Abdilahi, lakini hapo ilikuwa tayari wameshazaa mtoto mmoja. Mfumo mzima ambao uliokuwa ukifuatilia masuala hayo ambayo yaliyowahi kutokea kutokana na mfumo ambao wa kimapenzi, simulizi ambazo nyingi zilikuwa zikisimulia vitabu ambavyo vya mapenzi pia viliweka koma au viliweka nukta kwa simulizi hii ambayo iliyokuwa ikisimuliwa kwenye kitabu ambacho cha Heart of Love. Hii ilipelekea simulizi nyingi ambazo zilikuwa zikitoka mwaka 1900, mwaka 2000 kuandika simulizi hii ambayo iliyokuwa inahusiana na Abdilahi na Madona, simulizi ambayo iliyokuwa na usisimuzi uliokuwa mkubwa, simulizi ambayo watu wengi walikuwa wakisoma katika kitabu cha Heart of Love. Hii ilipelekea watu wengi kustaajabu ya kwamba simulizi ilikuwa na mambo ambayo yaliokuwa ambatanizi zaidi na msisimko ambao uliokuwa ambatanishi katika sehemu ambazo zilizokuwa mahususi, kama vile sehemu ambazo za vipengele vya kimapenzi yaliyokuwa magumu zaidi kuwahi kutokea duniani, sehemu ambazo za mapenzi zilizokuwa watu wamependana lakini walikuwa wakikutana na vikwazo vilivyo vikubwa. Simulizi hizo zilikuwa ni nyingi katika kitabu hicho cha Heart of Love. Hii ilipelekea watu wengi wasomi kuandika shauku nyingi za kimapenzi katika vitabu ambavyo vilikuwa vingi duniani kuenea na watu wengi kufanya inspection kwa ajili ya Heart of Love. Hii wasomi walikaa na kujiuliza kwa nini mapenzi huwa na baadhi na utatanifu ulio mkubwa. Muktaza ukajibu ya kwamba hii hupelekea kwa ajili ya wazazi kutokubaliana ama kwa ajili ya kijana ama msichana kutoka katika familia isiyotakikana kwenye wazazi wa pande mbili ama pande moja, au kutokuwa na mali ya urithishaji kutokana na familia moja ikiwa ina mali nyingi na familia ya upande mwingine kutokuwa na chochote kutokana na kijana wao pia huzani ya kwamba hatopata kitu chochote na wala hatokuwa na pesa ya kumlisha msichana yule. Lakini katika simulizi nyingi ambazo zilizowahi kutokea za kifalme ambao za Romeo na Delile, pia ziliwahi kutokea kwamba pande hizo zilikuwa na mfumo ambao kandamizaji, hawafahamiani na wala hawatakani, lakini Vijana wao walikuja kupendana, Romeo na Juliet au Dalila. Pia simulizi hizo zinaelezea jinsi ya familia fulani na hii kutokuwa na maelewano, lakini vijana wao walipendana, Romeo na Juliet. Pia simulizi nyingi zinaelezea jinsi ya mfumo ulio mkubwa ambao uliokuwa kataaji na kumkandamiza wapenda nao. Madonna ambaye simulizi hii iliyokuwa imo katika kitabu cha The Heart of Love. Hii ilipelekea watu wengi kusoma kitabu hichi, kitabu ambacho kilichokuwa kina simulizi nyingi ambazo za kusisimua za mapenzi, hata simulizi ya Snow White ambaye iliyokuwa ikielezea Snow White. Snow White alikuwa ni katika msichana aliye mzuri, lakini alikuwa akikaa na mama yake wa kambo. Mama yake wa kambo alikuwa pia ana watoto watatu. Hao walikuwa ni watoto wenye kumtesa sana Snow White. Snow White ambaye alikuwa ni msichana mzuri alipendwa na mtoto wa Mfalme Johnson watatu. Ina simulizi ambayo iliyo kubwa. Watu wengi walimpenda Snow White kwa sababu alikuwa ni mtoto mtiifu na mwenye kutii, pia ni katika mtoto ambaye alikuwa mazingira yake basi hupendeza zaidi kwa watu. Lakini alipata vizuizi vingi katika sistimu yake alikuwa akiishi ya kimaisha kutokana na uzuri wake aliokuwa nao. Simulizi nyingi za kimapenzi, Otet, Love of the Dracula pia ilitokea katika mwaka 1939. The Love of Dracula hii inasimuliwa ni katika simulizi ambazo zilizokuwa zina ujumbe mkubwa juu ya mashetani kupendana na wanadamu, kwani ilipelekea watu wengi kuisoma simulizi hiyo ya Love of Dracula, simulizi ambayo iliyokuwa imekamata mfumo wa vitabu kipindi hicho, au simulizi nyinginezo ambazo nikizitaja hapa sitozimaliza kwa wingi uliokuwa mkubwa. Ama ikiwa hamkufahamu simulizi nyingi ambazo nilivyokuwa nikizielezea katika mfumo ambatanizi wa usikiaji, basi mnaweza mkanialika sehemu ili tujadili kuhusu vitu mbalimbali ambavyo vilivyokuwa vinahusiana na simulizi yoyote ambatanizi ambayo iliyokuwa ya kimapenzi zaidi. Hii watu wengi husimulia simulizi kubwa ambazo zilizokuwa zimetokezea za kimapenzi duniani kati ya mwaka 1999. Simulizi nyingi ziliachiwa katika vitabu vilivyo vingi duniani. Watu wengi walisoma, zaidi ya watu milioni 2 walisoma simulizi ambazo ambatanizi kwenye kitabu zinahusiana na mapenzi. Hii ni In the Page of History ambayo imekuandalia makala inayohusiana na mfumo mzima ambao ambatanizi uliokuwa sharihishi kwa ajili ya kumsimulia mwanadamu jinsi ilivyotokea mwaka 1999. Kati ya wapenda nao waliowahi kutokea mwaka huo, Madonna Lindbergh na Abdilahi. Hii ni In the Page of History. Jina langu ni Murtala Kimara, Profesa